Ambayo huna huwezi kupata kwa njia utakayo. Lazima imani yako ionekane, alafu uambie kwa kadri ya imani yako. Ndio maana watu wenye imani kubwa wakienda benki hawana haja ya kupeleka hati za nyumba, kwa sababu imani yao kuna namna ilishaonekana ni kubwa. Akisema nipe milioni 75 nitakuja kusaini kesho, wanampa. Kama unakumbuka jana nilichokuwa nakwambia, wanampa. Ni kitu gani wameona? Wameona imani kubwa. Kama utakavyo, kwa njia yoyote utakayo. Huwezi kwenda kwa Yesu na kitu cha namna hiyo isipokuwa imani yako ni kubwa. Ilikuwa inatosha huyu mama kusema, Yesu gani huyu anatukana watu, anaita watu mbwa? Yesu akamwambia, haijalishi kama mimi ni mbwa, lakini ni kila chakula cha watoto wanachokula, na mimi nitakuwa mtoto, nitakuwa na haki ya mtoto. Kwa hiyo nikipata hicho, nina uhakika mtoto wangu atapona. Hicho ndicho ninachohitaji, sihitaji kingine, ninahitaji hicho chakula. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ukiona watu wa namna hii usifanye nao mchezo. Wenye imani ya namna hii usifanye nao mchezo hata tone, kwa sababu imani yao inaweza ikapokea kwa njia yoyote, kwa wakati wowote, kama watakavyo wao, wanaweza wakapokea kitu. Lakini yeye inasema mpaka nifanye hivi, nifanye hivi, unapata shida. Haleluya. Imani kubwa inakupa kwamba cha kwako ambacho sio cha kwako. Ndio maana unaona huyu mwanamke mwenye imani kubwa haikuwa ni haki yake kupewa. Ndio maana Yesu anasema sikutumwa ila kwa kondoo wa Israeli waliopotea. Huoni huyu mwanamke akiwa Mkristo, huoni huyu mwanamke akiwa mlokole, lakini imani kubwa ilimsaidia kupokea chakula cha watoto. Watoto wengine hawajawahi kupokea, ambao wamekaa na Yesu miaka yote, walikuwa hawajapokea kitu hichi, lakini akapokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usijaribu kuwafungia wenzako nje. Ndio maana wale watoto kwa mama mdogo wanaweza akapokea kitu kikubwa kuliko wewe saa nyingine, na wakipokea akiondoki, kwa sababu wanajua kama nimeweza kupokea kwa njia hii, kwa imani hii, nitaendelea kupokea. Kwa hiyo wanahamia moja kwa moja, wanakuzidi wewe ambaye uko kila siku. Usipojifunza kuingia kwenye maandiko na kusoma Biblia namna hii, kuna mambo mengi sana hutapata, ingawa ni haki yako, huwezi kuyapata. Maana haijalishi mtu anakuonea huruma namna gani, ni lazima aamue kuchukua hatua kwa ajili yako. Kama anakuonea huruma, aamue kuchukua hatua kwa ajili yako. Sema, Yesu, ninaomba unirehemu, nipe imani, nisaidie kwa namna ambayo nitaongeza imani yangu, ili wale wanaokuja kanisani wapokee muujiza hata kama wao hawana imani. Haleluya. Kesho kutwa anasema na mimi nataka kuokoka. Ikishatokea kwako, ile imani haiwezi kuhama, haiwezi. Na usipojua haya mambo, utakuwa tu mtu wa kawaida kila siku. Utakuwa unasoma Biblia kila siku kwa njia ya kawaida. Ukiona imani yako haifikii, mwambie Yesu akuhurumie, akusaidie kwa imani yake na akusaidie kupokea kwa imani yake. Utavuka mara moja kwenye hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Ngoja niende kwenye kipengele kingine. Imani kubwa inakupa cha kwako ambacho sio cha kwako. Imani kubwa inavuka mipaka ya haki na kukupa kitu ambacho hakikuwa haki kwako. Ndio maana Yesu anamwambia sio haki kutoa chakula cha watoto na kutupia mbwa. Kwa lugha rahisi alikuwa anamwambia yule mama ni mbwa. Lakini kilichokusaidia kupokea ni imani kubwa. Mimi sijui unapita wapi na imani yako inaona nini. Ni namna ya kuiachilia. Hii imani kubwa haikuwa ya Myahudi, haikuwa ya Myahudi, maana yake haikuwa ya mtu aliyeokoka. Ilikuwa ni ya mwanamke huyu, unaambiwa wa kabila lingine kabisa, kwa sababu ungetegemea imani kubwa iwe ya Myahudi. Ungetegemea, kwa lugha rahisi ningekwambia, ungetegemea imani kubwa iwe ya mtu aliyeokoka.
Lakini hakuwa ameokoka. Ndio maana usijaribu kumfunga mtu na kitu ulicho nacho, kwa sababu akigundua namna ya kuweka imani kubwa, anapokea mambo makubwa kuliko hata wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ni somo gumu kidogo, lakini tamu sana. Ukienda kitabu cha Mathayo mlango wa 8, nikuonyeshe vipengele viwili. Mlango wa 8, kitabu cha Mathayo ule mlango wa 8. Maana nikakwambia ukiunganisha sasa na somo la jana utashangaa, utaona vitu vya ajabu sana. Kitabu cha Mathayo mlango wa 8 mstari wa 10 mpaka wa 13. Anasema hivi: Yesu aliposikia hayo alistaajabu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliofuata, amini nawaambieni sijaona imani kubwa namna hii. Hebu sema namna hii. Pale pana kufundisha somo kubwa sana. Namna hii maana yake kwa mbinu hii, kwa njia hii, kwa maarifa haya. Na wewe angalia ni maarifa gani aliyokuwa nayo. Anasema imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Nami nawaambia ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi, nao wataketi pamoja na Ibrahim na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni. Si wengi wanajua hili neno, labda nifafanue kidogo. Bwana Yesu asante. Anaposema wengi watakuja kutoka mbali, wataketi na Isaka, wataketi na Ibrahim, wataketi na Israeli, maana yake nini? Anazungumzia habari ya baraka ya Ibrahim. Wengi watakuja ambao pia hawakuwa ni haki yao, lakini kwa sababu ya imani yao kubwa watadaka baraka ya Ibrahim, itakuwa ya kwao, na ambao ni Wakristo hawataidaka kwa sababu hawajui namna ya kuichukua hiyo baraka. Namna hii, nenda kwenye kitabu cha Mwanzo nikuonyeshe, maana si wengi wamedaka hichi kitu. Kitabu kile cha Mwanzo sura 24 mstari wa 34 mpaka wa 35. Mwanzo 24 kuonyesha hili jambo uweze kuelewa naposoma hapo haraka haraka. Mstari ule wa 34 mpaka 35. Maandiko yanasema hivi: akasema, mimi ni mtumwa wa Ibrahim, na Bwana amembarikia sana bwana wangu, amekuwa mtu mkuu. Ni wangapi wanaweza kudaka tu ukuu kazini? Wangapi wakijua ya kwamba wanaweza wakaketi kwenye kiti alichoketi Ibrahim, wanaweza wakaketi kwenye baraka ya Isaka, wanaweza wakaichukua hiyo baraka ikawa ya kwao, kwa sababu ni ahadi ya kwamba ikiwa wewe ni Mkristo ni mrisi pamoja na Ibrahim. Mrisi maana yake kwa mauti ya Ibrahim unaweza ukapata hii baraka. Kwa mauti ya Yesu unaweza ukaidaka kwa ngazi ya juu sana. Kwa mauti ya Ibrahim anamaanisha wana wa Israeli wanabarikiwa kwa sababu ya kifo cha Ibrahim. Haihitaji wawe na imani kwa sababu wanabarikiwa kwa jinsi ya uzao. Lakini sisi tunaipokea hii baraka kwa njia ya kuwa na roho wa Israeli, maana yake kuwa na roho wa Kristo. Kwa hiyo tukiwa wa Kristo tunaidai hii baraka na kuipokea kwa njia ya imani, inakuwa ya kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukaamua kuwa mkuu ofisini kwako kwa kupitia nini? Baraka ya Ibrahim. Na unaweza kupokea kwa njia ya kutoa sadaka, unaweza kupokea kwa njia ya kutoa sadaka ya damu ya Yesu na sadaka ya kawaida. Mungu akakupa. Si wengi wanaweza kudaka ya mambo. Halafu anaendelea anasema, utakuta kazini kwako wewe ni Mkristo, lakini unatupwa kule na kule na kule, hakuna mtu yeyote anayekuheshimu. Lakini shetani akikutazama sema, huyu jamaa ni mkuu mno, Lakini ni mjinga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usiku kwenye grupu nilituma message. Nikasema hivi kwenye Mithali 13 na mstari wa 20. Maandiko yanasema enenda pamoja na mwenye hekima nawe utakuwa kwa hekima. Lakini nikabadilisha nikaweka kwa Kiingereza. Inasema walk with the wise and you will grow wise. Walk maana yake tembea. Angalia, enenda ni tofauti na kutembea ni tofauti. Tembea na mwizi na wewe utakuwa mwizi. Tembea na mwongo na wewe utakuwa mwongo. Tembea na mwenye maarifa na wewe pia utakuwa na maarifa. Ndicho alichokuwa anamaanisha pale. Tembea na mwenye hekima na wewe utakuwa na hekima. Sasa angalia marafiki ulionao. Marafiki ulionao ni wengi wao hawana imani. Na wewe kesho kutwa utakuwa huna imani. Kama hutajua hili jambo. Unawapa nafasi gani? Ukiwaambia mimi naenda kutoa sadaka kwa ajili ya kupokea baraka ya Ibrahim, atasema Ibrahim alikufa, kwani wewe ni mtoto wake? Unawezaje ukariski kitu chake? Kesho ameshaua imani yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukijua haya mambo na ukaamua kutembea nayo, au ukawa na rafiki ambaye ana imani, haya mambo utashangaa, utakuwa unasikia hadithi. Kwa nini hapa? Alijua ya kwamba kuna ahadi inayosema, nimesikia na nguvu za Mungu zimepita hapa kama umeme kwenye hii maiki kidogo ningeachia. Asema hivi, aligundua jambo hili kwamba maandiko yanasema utakapokuwa unahubiri ukakuta uzao wa Ibrahim mahali popote, weka mikono juu yake apone, kwa sababu hii ahadi ni kwa ajili ya wao. Haleluya! Uponyaji ni chakula cha wana wa Mungu. Ndio maana Yesu anasema chakula hiki sio cha mbwa, ni cha watoto. Kwa hiyo ni ahadi. Huyu mwana huyu akida alipoenda kwa Yesu alimwambia neno, na Biblia inasema Yesu aliona imani kubwa. Imani kubwa kwa namna gani? Alienda akijua ya kwamba, kwa sababu yamefichwa haya maandiko, alienda akijua ya kwamba uponyaji ni haki ya wana wa Israeli. Kwa hiyo alienda na hilo neno, akamwambia Yesu, sema neno na mtumwa wangu atapona, kwa sababu ni ahadi. Sema hilo neno kwa sababu ni ahadi, limeahidiwa. Yesu akasema, na iwe kwako kama ulivyoamini moyoni mwako. Huambiwi aliamini nini, ila ukichungulia huku juu anaposema wataketi pamoja na Ibrahim, kuna ahadi ilinenwa kwa ajili ya Ibrahim na uzao wa Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kile kitabu cha Mwanzo, nirudi pale. Mimi ni mtumwa wa Ibrahim na Bwana amembariki sana bwana wangu, amekuwa mtu mkuu, amempa kondoo na ng'ombe na fedha na dhahabu na watumwa na wajakazi na ngamia na punda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapoangalia ahadi za namna ile, kama unatarajia kuzipokea unafanyaje? Sasa Biblia inaniambia imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Kwa hiyo kama unatarajia kuzipokea, unaenda kwa Yesu, unamtolea sadaka, unamwambia mimi sihitaji unipe pesa, ninahitaji unipe baraka ya Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe. Akikupa hiyo baraka ya Ibrahim, hakuna namna ambayo hautakuwa tajiri. Cha Galatia ule mlango wa 3, nikukumbushe jambo lililoko pale lingine. Kwenye ule mlango wa 3 mstari ule wa 13 na wa 14, maandiko yanasema hivi kwenye Wagalatia ule mlango wa 3 mstari wa 13 na wa 14, Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti, ili kwamba, angalia mstari wa 14, ili kwamba baraka ya Ibrahim iwafikirie mataifa Katika Yesu Kristo tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Hebu sema iwafikirie. Maana yake inatembea. Kama inatembea, inaweza ikatembea ikakufikia wewe. Inaweza ikatembea ikamfikia mwanao. Inaweza ikatembea ikamfikia mjukuu wako. Inaweza ikatembea ikamfikia kitukuu wako. Inategemea wamewekaje imani. Angalia mstari wa 29, nikuonyeshe jambo lingine. Na jambo lingine limenenwa hapa. Na kama ninyi ni Wakristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahim. Angalia Biblia inasemaje? Ahadi hizi zimenenwa kwa Ibrahim na uzao wa kwake. Kaangalia hizo vitu vilivyoahidiwa kwa ajili ya uzao wa Ibrahim. Ni haki yako. Uponyaji ni haki yako. Ukuu kazini ni haki yako. Fedha nyingi ni haki yako. Watumwa ni haki yako. Wajakazi, maana yake wasichana wa kufanya kazi nyumbani kwako, ni haki yako. Na uchumi. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anasema na warisi sawasawa na ahadi. Ahadi ni vitu kingine tofauti na baraka. Ahadi ni deni. Dai kama deni, usidai kama haki. Dai kama deni na Mungu atakupa. Ndio maana huyu jamaa, huyu akida alienda kwa Yesu. Huoni akiomba, anadai. Sema neno, sema neno, maana yake siombi. Nadai. Mtu akwambia sema, hakuombi, anakudai. Kwa hiyo Yesu alipoona namna hiyo, akasema sijaona imani kubwa namna hii katika Israeli. Mimi sijui unapita wapi. Mauti ya Yesu inaweza kukupa roho wa Yesu. Haleluya. Inaweza kukupa ahadi zilizonenwa kwa ajili ya Ibrahim. Hapa duniani unastahili kukaa uwe na maisha mazuri na fedha nyingi, ili utakapokuwa unatembea na vitu vya namna hiyo, watu watauliza umepata wapi. Ghafla watakuja kugundua kwamba wewe ni Mkristo. Ufanye kazi ili upate hela, unafanya kazi ili upate mbegu ya kupanda uvune, kwa sababu kazi unayofanya hawezi kukulipa fedha ambayo Mungu anakupa, hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka niendelee haraka kidogo, kwa spidi kidogo. Maana yake Yesu alipokuwa anasema, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Imani kubwa ina maana kama utakavyo. Kama utakavyo maana yake kama utakacho, kwa kiwango utakacho, unachotaka, kwa njia unayotaka pokea. Imani kubwa ina uwezo wa kukupa chochote utakacho, kwa kiwango utakacho, kwa njia utakayo. Ndio maana alimwambia kama utakacho. Sasa angalia imani kubwa ilivyo na uwezo mkubwa pia, kwa njia yoyote utakayo. Maana yake unaweza kuamua kupokea kitu kwa njia ya mwanao, sio wewe. Imani kubwa ina nguvu hiyo. Unaweza ukatoa sadaka hapa, mtoto wako akapokea akiwa Dar es Salaam. Unaweza ukatoa sadaka hapa, mtoto akapokea akiwa Morogoro. Unaweza ukatoa sadaka hapa, mtoto akapokea akiwa Nairobi. Nini kinawezesha mambo hayo? Imani kubwa. Kwa sababu unaona huyu mwanamke akija kwa Yesu na hayuko na mtoto wake, mtoto wake yuko nyumbani, lakini mama anaamua kuonyesha imani kubwa huku. Imani kubwa, mama yake anachukua ile imani, ile imani kubwa inaenda inatoa pepo kwa yule mtoto akiwa nyumbani kwake, na wala hayuko kwenye mkutano ambayo Yesu alikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake imani kubwa inaweza ikamfanya mtoto wako akapata distinction akiwa shuleni. Hajui mama ameomba, hajui mama amepokea. Imani kubwa ya mama ndio imemsaidia yeye, amepokea kwa njia ya mtoto wake. You can see? Kwa hiyo ukikutana na watu wanakwambia una watoto kama shule, watasomaje? Hawajui imani ulionayo.
Watashangaa wao wana mmoja, lakini wewe unao kama shule, wanaenda the best school, wana maisha mazuri, wana maisha ya mafanikio kuliko ya kwao. Sasa wewe uliye na mmoja umefanya nini? Weka msuli wa imani yako, tengeneza msuli wa imani yako. Unaweza kuwa huna mume, lakini una maisha bora kuliko watu walio na mume. Msuli wa imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukijua haya mambo nakwambia, kunyong'onyea kote kunawekwa mfukoni, kukata tamaa kote kunawekwa mfukoni. Wakisema haliwezekani, wanakuta linawezekana. Wakisema hakuna njia, wanakuta njia imepasuka yenyewe. Wakisema patafungwa, wanakuta pamefunguliwa zaidi. Bwana Yesu.